Wakiwa sehemu mbalimbali za Kenya hii. Tukushukuru kwa uongozi wako. Niliposoma eulogy ya Moses, niliona pia alikuwa director kama wewe baba yake, ishara ya kwamba Moses ni wewe. Tumeona pia vile Moses amekuwa na ndoto yake ya siasa, na vile nilisoma eulogy niliona alitaka kusimama kiti cha member of county assembly pale Machakos County, ishara ya uongozi wa siasa. Bwana Johnston Muthama, historia yako ya familia wewe ndio umeanzisha, ishara ya kwamba wewe ni kiongozi. Nikimalizia, ndugu yangu, baba yangu wa siasa, nikizidi kusema pole, nikuombe kwa heshima, ukishampumzisha na mmepumzika na familia, urudi upeperushe bendera ya kiongozi Ukambani, uzidi kutupa mwelekeo Johnston Muthama, kwa sababu sisi kama jamii ya Eastern, Johnston Muthama, sisi tunakutambua, sisi twakuheshimu. Kama sio wewe singeteuliwa na chama cha UDA. Na kushukuru sana dada yangu Seneta Kavindu, twafanya kazi na wewe pale bunge la Seneti, na sisi kama jamii ya Eastern tulipokutana pale tulishirikiana, na mimi nakuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na tutazidi kukupa pole. Wakati kamati iliitwa, mliniona niliweza kufika hapa, nilikuwa mwanakamati, na pale Nairobi tuliweza kushirikiana, kwa sababu si mnajua hata harusi ikiwa kuna kuanga na kamati ya town ya Nairobi na ile ya ushago, si namna hiyo? Na tuliweza kushirikiana vizuri sana. Sisi wanakamati wa Nairobi tuliweza kuenda pale Mua, tukapeana rambirambi za kutoka jimbo la Nairobi, tukapokelewa vyema na Senator Kavindu, tukaafikiana, tukaweka mipangilio hii yote, ishara ya kwamba unity is always very important. And I want to urge our people, watu wetu wa Eastern, tuzidi kushirikiana. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote.
Senator Mogeni, and please just be mindful of time.
Kanisa ambayo imetuongoza watu wa Machakos. Hamjambo kwa jina la Yesu, hamjambo, tusalimiane tu namna hiyo. Haya, asante sana. Mimi naitwa Okong'o Omogeni, mimi ni senator wa Nyamira, natoka ile jimbo la ule jamaa anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Mimi nimekuja hapa nikiwa na kofia mbili. Kwanza mimi nafanya kazi na Senator Agnes Kavindu kule katika bunge la Seneti. Pili, pia nafanya kazi na Mheshimiwa Johnston Muthama katika commission, na sisi kule commission huwa tunaitana Korera. Kwa hivyo nimefika hapa kwa niaba yangu, familia na kwa niaba ya watu wa jimbo la Nyamira kutoa pole na rambirambi zangu kwa wazazi wa mwenzetu mwenda zake Moses. Mimi najua Senator Agnes na Senator Muthama, uchungu ambao mko nao kama wazazi kumpoteza kijana wenyu ambaye alikuwa ameonyesha nia ya kuwa katika uongozi kama nyinyi wazazi wake. Mimi nawaletea pole, niko nanyi kwa fikira, kwa maombi kwa wakati huu mgumu. Na yangu ni kuwaombea faraja na amani. Mwenyezi Mungu awe nanyi katika huu wakati mgumu ambao mnaupitia. Agnes Kavindu tuliwahi kuja naye hapa katika hii kaunti ya Machakos, nikamfanyia harambee. Kwa hivyo nimekuja hapa ishara kwamba yeye ni rafiki yangu sana. Na vile nimesema Johnston Muthama, yeye alikuwa mwanachama wa kamati ambayo nilikuwa nasimamia kule Parliamentary Service Commission. Kwa hivyo wote ni marafiki zangu. Mimi nasema poleni sana Korera na Senator Agnes, na Mungu awafariji sana, kwa sababu mmesema tuzungumzi.
Mimi nitarudi kule Nyamira nikisema Machakos. Imagine mwanasiasa kuona umati huu na asiongee siasa. Ni kama mmeniwekea nyama imenuka, nimeiangalia na mkaniambia nisile. Hiyo sitasahau. Nitaandika kwenye diary kwamba nilikuwa kule Machakos, nikaona watu wanatabasamu, nikasikia nizungumze, lakini nikaambiwa funga mdomo mwe. Lakini kwa siasa mimi nimesikia wengine wako UDA, mimi nilichaguliwa na chama ya ODM kule bungeni na niko katika ile mlengo ambayo iko na Kalonzo ndani yake, Matiang'i ndani yake, Natembeya ndani yake na wale wengine.
Asante, tumpigie makofi kabisa Senator.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, na wale wazazi mubaki na amani ya Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Thank you, thank you, Senator.
Thank you very much. So, because the senators have taken a lot of time, I will just say two things. Mheshimiwa Commissioner Muthama na Senator Kavindu, mwanzo naleta rambirambi zangu mimi kama Enoch Kiio Wambua. You are my friends. We have walked this journey of life together for a long, long time. Kwa niaba yangu na niaba ya familia yangu nasema poleni. Kwa niaba ya watu wa kaunti ya Kitui naleta pole zetu kwa familia yenu, na pia nilete salamu na pole za kiongozi wangu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Alikuwa nawe jana nyumbani na mkakubaliana maneno ya leo. Amesema nikifika pia nipeane salamu na pole zake kwa familia na kwa watu wa Machakos. Niruhusu Commissioner niseme jambo moja alafu nikae. Mimi dunia yangu ikilinganisha na dunia yako Commissioner Muthama, dunia yangu ni ndogo sana. Dunia yako ni kubwa. Na wakati mara kwa mara dunia yangu ikiwa ndogo vile, nikiwa nataka kupata ushauri kuhusu maneno fulani, wewe unajua mimi nakuja mpaka nyumbani kwako, na tunakaa chini, tunashauriana na tunaendelea na hii maisha. Leo nina hafla mbili huko nyumbani Kitui County, na mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nilikuwa nahitajika nikuwe kule, lakini nikasema kwa sababu ya heshima yangu kwako na heshima yangu kwa my sister Senator Kavindu, watu wa Kitui wataningoja. Kitui haihami. You know, those functions can happen another day, but you are burying your son today and you can only bury your son once. So mimi nimekuja kusimama na nyinyi na kusema poleni sana kwa yale ambayo yamewapata. Sitaongea maneno ya siasa kwa sababu tumeambiwa tusiongee siasa. Na mimi mtu mtiifu,